Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko na mama hapa atajitambulisha, ambao leo amekuja katika usiku wa amani, usiku wa furaha. Lengo lilikuwa ni kuwafariji watoto yatima. Labda kwa nini mmeandaa kitu kama hiki kwa ajili ya watoto?
Sijasikia?
Kwa nini mmeandaa kitu kama hiki, mmekiandaa kwa nini?
Sisi ni kawaida yetu kuandaa kitu kama hiki kwa sababu ni kuwafariji watoto wetu, na watoto wanapenda. Tunapenda kufanya kitu ambacho watoto wanapenda, watoto wetu mayatima. Kwa kitu kama hiki wao wanapenda, kwa hiyo wanafurahi. Wakifurahi basi na sisi na Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi, na sisi tunafunguliwa mambo yetu.
Tumeona mmeweza kuambatana na waimbaji international ambao wanaimba kaswida. Yaani tumeona mmeweza kuwaita watu ambao wanaimba kaswida, kina Yahya na likubwa zaidi mtu mkubwa ambaye amemulika kutoka Misri. Hili unalizungumziaje?
Hii kwa kweli ni bab kubwa, lakini kikubwa ni kwamba wote ni hii kuja kuwafariji watoto wetu, kwamba ni yani utofauti kwamba labda ni mgeni ambaye ametokea nje ya nchi, lakini mgeni yule anapenda watoto yatima. Kwa hiyo tulimpa mwaliko, watoto waliniambia ama tunampenda huyu tuletee tumwalike. Nikamwambia sitaweza kwa sababu huyu ni international munshid. Kwa hiyo ni kazi sana kupata watu kama hawa, alafu nje ya nchi. Naona afadhali wa kwetu hawa Yahya Bihak, wakina Hudam, wakina Rahil, wakina Bobshak utawapata hapa, lakini huyu ni wa nje. Lakini kwa yatima, Mwenyezi Mungu asema mtoto yatima ni rehma. Amekubali, amekuja. Angalia furaha ya hawa watoto inakuwaje.
Kuna watu ambao wanakuwa hawaelewi haya matamasha yanakuwa vipi. Kuna watu ambao hawaelewi vitu wala hawana mwamko wote, unawaambia japo kwa majumbani.
Waamke, waamke, vitu kama hivyo wakisikia au wakiona basi wafuatilie, kwa sababu huku sio kuja kucheza tu au kuimba au kula, unapata thawabu. Mwenyezi Mungu apata thawabu.
Maana mara nyingi tumezoea watu wakiandaa faraja za watoto yatima huwa wanawapeleka katika picnic mbalimbali, mbuga za wanyama, lakini nyinyi mkafanya creative kwamba mkaleta waimbaji. Unajua, kwanza hongereni sana.
Unasema asante, asante
Hongereni sana kwanza kufanya kitu kama hichi. Kumleta mtu mkubwa kama hivi ni kitu kikubwa.
sana sana.
Mlifanikiwa vipi kumleta mtu mkubwa mpaka kwenye tafrija kama ilikuwaje?
Ni kwa uwezo wa Mungu. Of course tulichati naye tu. Tulichati naye kwa sababu tunamfahamu ni international Misri. Kwa hiyo na watoto vile nimekwambia walikuwa waliniambia mama tunapenda anavyoimba aje atuimbie basi mama live. Kwa hiyo alivyoona kwamba nimemtumia message nikamueleza kwamba hii ni Aman Foundation for Orphanage, ni kituo cha kulea watoto yatima na wenye mazingira magumu, wana event yao na kuomba uje uwaimbie.
Tuangalie katika janga la corona, au sio? Janga ambalo ni ndani ya nchi na nje.
Yeah.
Wakati mnamapproach aje katika hafla kama hii, alipokea vipi?
Alipokea vizuri kwa sababu ili janga la dunia kwanza, lakini pili kachukua tahadhari, kafanya vipimo kwa kuingia Tanzania. Na kama unavyojua unapokuja lazima upimwe corona, na unapoingia nchini lazima uchekiwe corona. Lakini hata sisi leo hapa tumechukua tahadhari zote, kuna barakoa pale kuingia, kuna sanitizer, kuna maji na sabuni pia ya kunawa, na hatukualika watu zaidi ya 200.